I now give the floor to the member for Nyali, who has also been allowed by House Business to give notice of motion.
Shukran sana Mheshimiwa Spika. Naomba kutoa arifa ya hoja kuhusu kutekelezwa kwa sheria za kupiga marufuku mahusiano ya jinsia moja nchini Kenya. Kwamba tukifahamu kuwa familia ndiyo kiungo cha msingi cha jamii na kutambua kwamba utamaduni wa Kiafrika una thamani sana asasi ya ndoa ambayo inahakikisha kuendelea kwa binadamu kupitia uzazi, tukizingatia ukweli kwamba ibara ya 45(2) ya katiba inaeleza kuwa kila mtu mzima ana haki ya kufunga ndoa na mtu wa jinsia tofauti kwa msingi wa hiari baina ya wahusika. Tukitambua pia kwamba kifungu cha 162 cha kanuni ya adhabu kinamtia hatiani yeyote ambaye anashiriki tendo la ngono lisilo la kawaida na mtu yoyote kinyume na utaratibu wa asili. Tukizingatia kuwa mahusiano na ndoa za jinsia moja na ngono inayotokana na mahusiano haya ni kinyume na utaratibu wa asili. Tukisikitika kwamba kumekuwa na ongezeko la mahusiano ya jinsia moja nchini Kenya kutokana na usambazaji wa vitabu na machapisho yanayozua upotovu huo, tukitambua kwamba uchapishaji na usambazaji wa vyenzo zinazohusu mahusiano ya jinsia moja katika machapisho na vyombo vya habari una athari kali kwa maadili ya jamii kuhusu mwelekeo wa kijinsia. Tukihimiza kwamba kuna haja ya kutekeleza sheria ili kulinda na kuhifadhi maadili ya mahusiano ya jinsia tofauti katika taifa, tukifahamu kwamba hakuna uwezekano wa kuzaa kutokana na mahusiano ya ndoa za jinsia moja, tukihofia kwamba kuongezeka kwa mahusiano na ndoa za jinsia moja kunatia jamii ya wanadamu nchini katika hatari ya kutoweka. Bunge hili hivyo basi linaazimia kwamba serikali ipige marufuku mara moja uzungumziaji, uchapishaji na usambazaji wa taarifa zinazokuza mahusiano ya jinsia moja nchini na kuweka mikakati ya kudhibiti maudhui hayo kwa mujibu wa ibara ya 45(2) ya katiba na kifungu cha 162 cha sheria ya adhabu ili kuikinga jamii hasa watoto na vijana dhidi ya kufikiwa na mielekeo potovu ya mapenzi na ndoa ya jinsia moja, yaani ushoga na usagaji almaarufu kwa lugha ya Kimombo gayism and lesbian. Shukran sana Mheshimiwa Spika.
Thank you.